Ilikuwaje taarifa za kifo za mjukuu wako? Maana tunasikia sijui alibakwa, sijui imekuwaje.
Taarifa za mjukuu wangu, kwanza mwanzo kabisa
Mm.
yule mwanangu alikuwa anasoma Kinyerezi.
Mm.
Baada ya kusoma Kinyerezi akapata ujauzito.
Mm.
Alipopata ujauzito akaja kuniambia mama, kwanza alinificha.
Mm. Mm.
Aliponificha baadaye akanikimbia.
Mm.
Aliponikimbia baadaye kaka alipofika miezi karibu 9 akaja nikamuuliza mwanangu vipi?
Mm.
Akaniambia mama, mimi mjamzito.
Alikuwa anasoma la ngapi?
Alikuwa anasoma form 2.
Mm.
Nikamwambia mjamzito mwanangu. Sasa tunafanyeje?
Mm.
Akaniambia mama, mimi hapa sina la kufanya, mimi nazaa mtoto wangu.
Mm.
Ila ninachokuomba mamangu, naomba nini? Unisaidie.
Mm.
Na kweli mwanangu nikaweza kukaa naye mpaka alipofika 2016
Mm.
tarehe 11 mwezi wa 4.
Mm.
Mwanangu nikampeleka Amana, uchungu ulipomwanza nikampeleka Amana akajifungua. Mimi nilikuwa mimi na wifi yangu na mwanangu wa kike na mkwe wangu ambaye babake yule mtoto.
Mm. Mm.
Tukaenda pale kweli, tukarudi na mjukuu wangu. Kweli mjukuu wangu nilikaa naye, nikawa namlea mwenyewe.
Mm.
Sasa kama unavyojua kuja kwenda kwenda mwanangu sijajua kwa sababu alikuwa mwenyewe mabinti. Baadaye akaja akapata bwana mwingine.
Mm.
Alipompata yule bwana mimi sijajua.
Mm. Mm.
Sikuwa mimi nakuja kushangaa
Mm.
mtoto hayupo na mwanangu hayupo.
Mm.
Kipindi cha mjukuu nimemlea mwenyewe kwa shida na raha.
Mm.
Sasa siku nikasema hapana. Yeye mwenyewe mwanangu akanipigia simu, halo mama. Mama, ongea na mjukuu wako. Kweli nikaongea naye. Nikaongea naye mwanangu akaniambia mama, mimi nakuja Jumatatu. Na mjukuu wangu mwenyewe nikaongea naye. Vipi mjukuu wangu? Akaniambia bibi, nakuja Jumatatu. Nakuja na mama.
Mm.
Mimi haya. Pale sasa nikajua mwanangu anakuja, lakini sasa roho ikawa initumi.
Mm. Mm.
Nikamtuma mwanangu wa kike.
Mkubwa.
Mwanangu yani huyo ni mdogo, baada ya huyo ndo anazaliwa. Kwa sababu wanangu nimezaa watoto hawa wawili tu, wote wa kike. Mwanangu akasema mama, mimi ngoja leo nifanye kila mbinu mpaka nikujue anakokaa dada yangu. Kaenda kule, kaja kule, hawakumfungulia geti. Wenzetu wanaoishi magetini.
Mm.
Mwanangu
Alikuwa anaishi getini mwanao?
Alikuwa anaishi getini.
Mm.
Mwanangu pale akarudi akamwambia mama mwenzangu, mtoto sijamuona, dada sijamuona. Sijachoka, roho ikawa inazidi kuniuma. Hata siku nikamwambia mwanangu, nataka nini? Unipeleke kule tukajue alipo, kusudi tukija pale si tuishie nje, wakaitwe wale watoke nje. Pale mwanangu akawa anauma. Bahati nzuri na shemeji yangu mvulana tu kijana. Alipokuja kumbe kuna siku alikutana naye huyo mvulana. Akaniambia twende shemeji nikupeleke. Kweli yule akanibeba tukaenda mpaka pale. Tumekuja pale mimi nikaishia nje. Nilipoishia nje nikamtuma yule mvulana. Akaenda kugonga pale. Aligonga kwa muda mrefu sana wa kutoka. Ikabidi ajitambulishe, mimi fulani. Nataka nimekuja hapa namtaka mtu fulani. Akamwambia sawa. Kweli wale akafanyaje? Akatoka dada mtu kwa huyo mvulana.
Mm.
Alipotoka pale mimi nikasalimia naye, nikamwambia mimi mamake Keti. Ah, mamake Keti. Nikamwambia namtaka Keti yupo? Ah, Keti. Keti sio jukumu la kuniuliza mimi. Hilo jukumu la kumuuliza naye lazima mimi. Nikamwambia je, mjukuu wangu yupo? Mjukuu wako yupo. Nikamwambia je, mzima? Mzima kabisa. Mzima kabisa mama. Nikamwambia mzima kwa sababu mimi mtoto sijamuona muda mrefu. Leo babu yake anamnaye. Kaniambia nije nimchukue, niondoke naye, niende naye nyumbani. Wao kama atakuwa na hamu naye watamfuata na sisi tuna hamu naye. Akanijibu mama, hapa wapo. Wamesafiri, wamesafiri wameenda wapi? Hakuniambia alikoelekea yule mtoto. Kweli roho iliniuma sana. Tena nilihuzunika sana sana.
Hiyo ilikuwa mwaka gani? Mwaka huu.
Alhamisi ile iliyopita, yani Alhamisi ya wiki ya jana.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Basi pale mimi nikarudi barabarani, mwanangu sijamuona. Pale mimi nikafanyaje? Tukaondoka. Siku ya Ijumaa saa 2, Ijumaa iliyopita, alipokuja alipotokea yule mvulana, nikamwita yule mvulana nikamwambia sitaki niongee na wewe.
Ijumaa iliyopita.
Kuongea kwa mimi na wewe ndipo mjukuu wangu kama nitamuona mimi ndipo nitaongea na nani? Na wewe. Lakini bila hivyo sitaki niongee na wewe. Kweli baadhi ya wafanyabiashara wenzangu akasema hapana, kwanza msikilize kwanza huyu kijana, usichukulie hasira kwanza. Pale kweli nikaondoka naye, akaanza kuniambia mama, nimekuja kukuletea taarifa za mgonjwa, mjukuu wako anaumwa. Kamwambia kaja na mwanangu.
Hapo alikuja na mwanao, alikuja yeye peke yake?
Yaani alichokifanya yule mvulana, mama yake yule mvulana alivyoenda na yule mtoto Morogoro kwa maelezo yake yeye.
Huyo mwanao wa kike. Kwani walienda Morogoro tena?
Yaani yeye alienda Morogoro yule mvulana kwa maelezo yake. Anasema yule mtoto alipomwona anaumwa, akambeba akaenda naye Morogoro. Alipoenda naye Morogoro kule mama yake ni dokta anavyodai yeye. Alipoenda naye hospitali, yule mama alipoona yule mtoto kazidiwa, akapanda ambulance mpaka Muhimbili. Yule kijana amempanda basi. Alipofika Kimara akashuka Mbezi, akamfuata mwanangu mie. Mwanangu mie anadai alikuwa anakaa na shangazi yake yule mvulana. Alipomfuata akamchukua mwanangu, asimwambie kama mtoto anaumwa. Kamwambia tu twende nipeleke kwa nani? Kwa mama. Kwa hiyo wale wakaja mpaka kwangu. Kuja pale hata mwanangu kaja kupata taarifa za mtoto anaumwa pale kwangu. Akaja kumwambia, oh, mimi napigiwa simu sasa, naambiwa oh, mtoto ana nani, mtoto yuko Muhimbili kapigwa na degedege, hali yake sio nzuri. Shangazi mtu ikabidi aniambie, bwana wewe ni mtu mzima, inabidi tusikufiche, mtoto hali yake sio nzuri, mpaka saizi tuko wapi? Tuko Muhimbili. Nikamwambia je, mimi nataka nije nihakikishe mjukuu wangu. Jibu la shangazi mtu akaniambia namtaka Kase na nani waje haraka sana hapa Muhimbili, mwanangu mimi.
Yaani Kase ndo mwanao sasa.
Kweli wakatoka pale, nikaacha wanaondoka huku nawasiliana nao kwenye simu, mko wapi wananielekeza, mko wapi wananielekeza, mpaka wanafika kule. Baadaye nikawa napiga simu hazipatikani, kila nikipiga simu hazipatikani. Mimi pale sasa nikashikwa na mtu.
Pole mwana.
Baadaye nikaona simu inaita. Ilipoita ile simu nikasita kupokea. Nikasema hii saa 8 usiku hii simu kweli ya heli. Baadaye ikabidi nipokee ile simu. Yule shangazi mtu akaniambia, bwana wewe ni mtu mzima, inabidi tu tukwambie live, mtoto mpaka saizi hayuko duniani. Na huyu mtoto inaposemekana kwa nini za madaktari, kwa vipimo vya madaktari, yule mtoto amepigwa sana na amelawitiwa, na mpaka saizi watoto wako wako sentru, wako chini ya ulinzi. Ila ninachokuomba, kesho kama kesho asubuhi uwai wewe na sisi tukutane sentru kwa ajili ya kufuatilia hili swala la kuwatoa wale pale. Kwa kweli sikumjibu kitu chochote, kwa sababu anadai mtoto kipindi anakufa alikuwa anatoa mbegu mdomoni.
Ya Rabbi.
Sasa ninachoshangaa nimekaa toka Jumamosi. Jumamosi ile tumefuatilia ndio ikaonekana utata kuwa mtoto ameandikishwa jina la nani? La upande wa kule, upande wa kina. Sasa ikawa utata sasa jinsi ya kupata nini mazishi yale. Tukaja kufikia mpaka mlolongo kwa kuanza kufuatilia vipimo vya damu.
Vipimo vya damu kivipi?
Yule mtoto, yule baba anadai yule mtoto wake, na huku kuna baba ambaye mwenye mtoto tulikuwa tunamjua japokuwa na yeye hajajitambulisha.
Lakini tukawa tunajua ni mtoto wake.
Tangu zamani. Na hata mwanao hata na uchungu ndo mlienda wote hospitali na baba huyu.
Toka tulienda wote na huyu baba.
Sasa mwanao ukimuuliza mtoto wako ilikuwaje mpaka akawa anafanyia hivyo vitendo,
Mwanangu sasa hatujakaa kuongea naye kwa saa yeye yuko ndani.
ndio yuko ndani.
Unaona? Na yule mtoto inaonyesha kuna kitu ambacho alimlaghai. Kwa sababu huwezi mtu mtoto ukampa baba wa kufikia, ukamkabidhi yule mtoto kaje na watoto ba mwanamke, kama hatujamtolea barua hatukae naye pamoja.
Mwanao aliondoka kwa muda gani hapa nyumbani kwako?
Kitu kama mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja. Na aliondoka na mtoto wake akiwa mzima kabisa.
Mzima kabisa, tena mzima. Mjukuu wangu mwenyewe nilikuwa nacheka naye, yani hata namtuma kwa sababu yule mjukuu wangu kwanza mimi mwenyewe, hata babake huyu alikuwa akimchukua siku mbili. Kwanza akimchukua sitaki amchukue. Kutokana na nini? Shida nimeipata mimi. Hakuna kinachoniuma yule mtoto, sio kliniki, sio homa, si mavazi, si kitu chochote.
Ni wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe. Nilikuwa najua yule mtoto ni mudu vipi. Najua mjukuu wangu ale nini, najua mjukuu wangu avae nini, najua mjukuu wangu nimfanye nini. Unaona? Na kilichokuwa nampenda yule mtoto kutokana na nini? Yule mimi mwenyewe nimezaa watoto wawili tu. Yule mwenyewe nilipompata mtoto wa kiume niliona ndo baba yangu na mjukuu wangu, na yani kwanza nilimpenda kwa dhati yani. Ya ndo maana sana yani mpaka sasa hivi sielewi, mpaka najifikiria umaskini wangu labda unaonifanya mpaka saa hizi sipate mwafaka wa kujua tatizo ni nini. Kwa sababu mpaka saa hizi hiyo kesi yenyewe sielewi inaendaje.
Na alipokueleza mama wa mtoto kwamba yule ni mtoto wako na mpaka taarifa za msiba zilizokufikia.
Kweli mimi mtoto wangu, mimi taarifa tulipata ghafla ghafla asubuhi wakati nipo kazini kwamba mtoto wako amefariki. Kwa hiyo mimi sikuelewa chochote mpaka nafika hapa.
Na wewe ulikuwa huna taarifa kwamba mtoto wako hapa hayupo.
Na mimi nilikuwa taarifa nayo kwamba mtoto hayupo, ila sikujua kwamba yuko wapi. Na nikiambia mama, bwana mama, mbona nikija hapa mwanangu simuoni? Anasema mtoto kaondoka na mama yake kumuona mgonjwa, sijui mzazi atarudi. Sababu kila nikija hapo wewe mwanangu simuoni, naambiwa tu mara kaenda huku mara kaenda huku, sielewi kwani hapa kuna nini na mama mwanangu umemficha. Sasa basi sasa baba atakuja wiki hii. Basi mimi ikabidi tu ninyamaze niwasikilize wao. Mara mwisho Jumamosi napata ripoti kwamba mwanangu amefariki asubuhi. Na mamake kipindi kile sasa na naye kama kumuona ndio nimeona naye jana kwa ni kwenda center.
Central, lakini hamkuongea.
Sikuweza kuongea naye.
Na wala hukumuuliza askari labda kuna jambo lolote nini kimetokea.
So mimi kwa nilienda nilimpa ni kwa ajili ya kupima tu vinasaba ili ajulikane mtoto ni nani, kwa sababu kuna utata kwa yule mtoto. Kwa sababu mimi nilikuwa nakaa naye.
Uliishi naye kabisa kipindi ana.
Yeah, mimi nimeishi naye mwanamke kipindi mjamzito mpaka akajifungua, nimekuja kuachana naye mwanamke mtoto anafika mwaka mmoja na nusu. Ndio nimeachana na yule mwanamke. Kwa hiyo mimi na familia hii kwamba tulikuwa tunajuana tokea muda.
Na wanakujua ndo baba mtoto.
Na najua baba mtoto na nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado uko tata kwa kupata mwili wa mwanangu na kuzika, kwa sababu yule jamaa alikabidhiwa mtoto kwa sasa hivi wewe ndio mtoto huyu wa kwako wewe na yule mwanamke. Lakini mimi zaidi iloniuma ni kitendo alichofanywa mwanangu. Mimi hilo limeniuma sana. Mwanangu ana miaka 3 na miezi 5. Anawitiwa. Kweli? Hiyo swala mimi ndio kweli limeniuma sana. Tena imeniuma sana mpaka sasa nikifikiria bado wangu wananiuma sana. Na hata nikiangalia picha za mwanangu kipindi kutoka yuko mdogo mpaka naishi naye vile mpaka nakua, bado roho yangu inaniuma sana. Sababu picha za mwanangu nazo tokea anazaliwa yuko mdogo. Na chumba hiki ndio picha ambazo ya kwanza nampigia mwanangu mimi kutoka Amana hospitali tarehe 12. Hizi picha ndio nilopiga mimi nikiwa na watoto wangu nyumbani kwangu ndani. Mwanangu huyu, mimi huyu, mama watoto wangu ni huyu hapa, nikiwa naishi naye.
Ndo ako kato.
Huyu pia mwanangu.
Ndo ako kaliko pale.
Ndio aliyefariki. Kile kitendo ndio kinaniuma. Mpaka sasa nafikiria mwanangu. Maumivu yale nafikiria, maumivu aliyopata mwanangu ni maumivu kiasi gani mpaka apoteza maisha. Yeye maumivu aliyopata mwanangu bado yananiuma mimi. Nikaa nikifikiria kama namuona mwanangu analia. Nikaa nikifikiria roho inaniuma.
Huyo mtu ni katili kiasi gani na kufanya mwanangu vile, afu mtoto wa kiume.
Hebu fikiria dadangu, mtoto wa miaka 3 na miezi, kaka yule na miaka 20, si ndio? Afu anasema mtoto yule akamlawiti. Unajua kupata picha. Unajua tumeumwa. Lakini kila mmoja sio yule mtoto afu kasema kwamba amefariki. Jamani, tumbo linauma. Kijana unamjua sasa, mjana kashiba mrefu. Kwenda kumwingilia mtoto mwenye miaka 3, dadangu inauma. Hata kama ukiwa mzazi, ukisikia ubongo unacheza, moyo unauma. Yule kaka anavuta, tunaulizana wenyewe. Ana kichaa kichwani, katumwa na nani? Lakini majirani imetuma.